Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
E bwana, watu wanakuambia bwana Hamisa Mobetto kama kanuna hivi baada ya ujio wa Mama Tiffah, Mama Nillan mrembo wa Diamond Platnumz ambaye waliachana na Diamond Platnumz takriban miaka miwili. Sasa baada ya kufika Bongo inasemekana kwamba Hamisa Mobetto amekasirika sana baada ya kuona Zari ametua Bongo na yuko bega kwa bega na aliyekuwa mpenzi wake Diamond Platnumz. Hii mzee, labda unaionaje mzee? Ni kweli kwamba Hamisa Mobetto amekasirika ujio wa Zari kweli kwa Diamond?
Ni ukweli kabisa ambao usiopingika kwamba Hamisa Mobetto amekasirishwa na kitendo kama kile, kwa sababu unajua Hamisa Mobetto ni mtu ambaye kazaa na Diamond, si ndivyo eh? Lakini kumekuwa na maneno mengi sana akitupiwa vijembe na familia ya Diamond na hapa na pale, afu leo hii anakuja kuona tena Zari karudi ndani ya mjengo, alafu tena yeye ina maana hayupo katika listi ya kuhesabiwa. Kwa hiyo maneno ambayo anaongea watu wa Mbeya au mashambenga wa Instagram ni kweli kabisa.
Eh?
Ya, ni kweli kabisa Hamisa Mobetto povu limemtoka.
Hamisa Mobetto kwa hiyo lazima povu limtoke.
Lazima povu limtoke. Unajua ananyemelea nyemelea pale Madale pale. Kwa hiyo anajua tena pale Madale tena pale kwa so pake tena.
E bwana, mambo ni mengi sana na muda ni mchache. Ni kwamba Hamisa Mobetto baada ya kuona Zari ametua Bongo na yuko bega kwa bega na aliyekuwa mpenzi wake Diamond Platnumz, mapovu mashabiki wanazidi kulipuka huko mitandaoni, hasa kwenye ukurasa wa Instagram kwamba Hamisa Mobetto sasa hivi kama hayupo kwenye mudi, yani mudi kama imetoweka hivi, kwa sababu siku ya kwanza Zari alivyotua Bongo ni kwamba Hamisa Mobetto kama alipata mshtuko mkubwa sana kwamba mbona kama nimeshtukiziwa hivi, kwa sababu Hamisa Mobetto ni mrembo ambaye alikuwa karibu sana na Diamond Platnumz. Diamond baada ya kumbwaga Tanasha, basi Hamisa Mobetto akawa bega kwa bega na Diamond Platnumz, na pia maoni na maneno mengi sana yamekuwa yakitolewa mitandaoni kwamba tetesi kwamba labda Diamond Platnumz anaweza kumrudia Hamisa Mobetto kwa sababu Diamond alivyombwaga Tanasha ni kwamba Mondi kama Mondi alikaa muda mrefu sana na bila kuweka wazi kabisa kwamba sasa hivi Mondi kama Mondi ana bang na mrembo wa aina gani. Ndio maana tuliona Mondi yuko bega kwa bega na Hamisa Mobetto mpaka Mobetto mwenyewe akaamua kufunguka kwamba anamvisha Diamond Platnumz, na Hamisa Mobetto alikuwa ni mtu wa tabasamu kila wakati. Zari kama amekuja kuziba nafasi kubwa sana. Ukiangalia Zari sasa hivi kila kona yuko na Mondi, na ukiangalia kama siku chache Mondi aliamua kumchukua Zari na kumpeleka pale ofisi za Wasafi Media na akaanza kumtambulisha, kumuonesha maeneo mbalimbali mle ndani kwamba bwana, hii ndio Wasafi Media na hapa ndipo sehemu ambayo labda matangazo waga yanafanyika hapa ya live. Kwa hiyo kile kitu inaweza ikawa ni dalili kubwa kabisa kwamba lazima kitamtetemesha Hamisa Mobetto. Na mtazamaji, kama unavyomuona Hamisa Mobetto hapa kama amekonda hivi. Hamisa Mobetto ukimwangalia usoni, ukimwangalia the way anavyoongea hapa, ukimchunguza vizuri, anaonekana kabisa kweli amani imetoweka baada ya kuona kwamba Zari yuko Bongo. Lakini pia mtazamaji unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Ni kweli kwamba Hamisa Mobetto amani imetoweka baada ya ujio wa Zari the Boss Lady, ama tu ni maneno ambayo watu wanaamua kufunguka huko mitandaoni? Maana kwa sababu unajua kila mtu anakuwa na neno lake bwana. Huwezi kumzuia mtu kuto kusema jambo kwa sababu ni anamiliki smartphone na anaingia YouTube, Instagram, anaona umbea wote na hali Hamisa Mobetto anaiona. Kwa hiyo
Kwanza mimi naweza nikasema unajua Hamisa Mobetto sasa alikuwa anatembelea nyota ya Diamond, si ndivyo? Na tuliona Diamond nyota yake na Mobetto haikuwa kali sana. Ila Diamond na Zari nyota yao ilikuwa ni kali sana hata kibiashara of course. Umeona sasa hivi kwamba Diamond na Zari wamerudiana, kila kitu sasa hivi kinahusu wao. Mitandao ya kijamii kote huko wanazungumziwa wao tu. Kwa hiyo mimi kwa Hamisa Mobetto aache kukonda. Hata mimi nimemuona amekonda, anaisha sana Hamisa Mobetto, lakini mimi nachoweza kumshauri kwamba afanye Diamond Yani amsahau tu, yani amsahau afanye shughuli zake zingine, ushaelewa bwana? Kwa sababu Diamond kishamuonesha kwamba mimi na wewe basi, huyu ndo mama watoto wangu, karibu mjengoni. Kwa sababu kama Diamond nilikuwa na mheshimu Hamisa au nilikuwa namtaka Hamisa, basi asingemleta Zari. Na ukija kipata mwingine Zari na Hamisa hapo katikati hapo kidogo Hamisa ametulia, lakini Zari kidogo changamoto yuko. Lakini ndo tunasema mwisho wa siku bwana, kila ndege hutua kwenye mti aupendaye. Kwa hiyo Diamond kahisi kwamba Zari ndo mwanamke ambaye sahihi wa maisha yake. Hivyo kwa hiyo Hamisa Mobetto inabidi alizike kama mwenzie Tanasha alivyorizika, basi meza kishampa jina inatosha.
Bwana, mambo ndo hayo, mambo ndo hayo. Lakini watu wanasema kwamba Zari the Boss Lady mbona kama kawaleta watoto tu na muda sio mrefu ataondoka kwenda South Africa kwa ajili ya kuendelea na maisha yake. Ni kwamba Zari kawaleta watoto ama akaja katika penzi la mara nyingine na Diamond Platnumz. Hivi ukiangalia angalia hivi wewe kwa mtazamo wako?
Mimi nikiangalia kwa mtazamo wangu Zari yani tuseme Zari kama Zari sawa, the boss lady hajaleta watoto. Kwamba kaja na kwa kuleta watoto, lakini naye mwenyewe kaja vile vile kuenjoy na Diamond, kwa sababu kama kwa watoto Diamond ana uwezo kwenda masaa 24 South Africa, ushaelewa bwana, akaenda akaona watoto. Lakini Zari kaja Tanzania hapa, wamelala chumba kimoja na Diamond, wameenjoy maisha yao, kampeleka Taifa, si kampeleka wapi, kampeleka Wasafi, wamezunguka sana tu. Na kwa dalili zote hizi kwamba mimi nazoona Diamond kaisha rudiana na Zari. Yani kaisha rudiana kabisa moja kwa moja.
Huyo Mondi kasharudiana kabisa na mrembo Zari the Boss Lady. Mtazamaji, comment yako hapo chini ni muhimu sana. Ni kweli Mondi kaamua kurudisha penzi lake kwa Zari the Boss Lady, ama tu ni kwamba sasa hivi kama wameamua kukutana pamoja kwa ajili ya watoto tu, ama ni penzi kwa mara nyingine linanoga tena, ama ni aje? Ni kwamba hapo chini kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, unaweza kuyabonyeza hayo maandishi, lakini pia ukasubiri kidogo ukabonyeza alama ya kengele, ukagonga like, ukashare ili mambo yaweze kwenda sawa. Kumbuka kabisa kwamba hii ni moja ya chaneli bora kabisa Tanzania ambayo inafanya vizuri kabisa kwenye platform zote, na ndio maana mpaka wewe sasa hivi umechukua smartphone na kutizama, lakini pia kusikiliza kile kitu ambacho tunakizungumza hapa kuhusu mrembo Zari the Boss Lady na mrembo Hamisa Mobetto, kwamba Mobetto kama kanuna hivi na amepata stress nyingi sana baada ya kumuona mrembo Zari amerudi ameleta watoto kwa mume wake. Kwa hiyo kwamba penzi linaweza likarudi ama ni aje, lakini tuendelee kusubiri, tuendelee kusubiri kwa sababu unapokuwa unasubiri ndio vitu vizuri vinakuja, au sio? Pamoja sana.
Jamani, lingo la sana, unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.